Leo hii wewe mkulima ukienda benki kukopa, kwanza benki inakuogopa. Benki inafanya nini? Haukopesheki. Si ndio jamani? Au nasema uongo? Akienda mtu anataka kufungua grocery ya bar na wewe unataka kwenda kulima una eka 5, wanaanza kumhudumia wa grocery ya bar. Si ndio ukweli wenyewe huu? Kwa hiyo kama wizara leo hii nataka niwaambieni mtafakari wote, na hii ni challenge kwa nchi yetu. Sekta ya kilimo imeajiri 60% mpaka 70% ya sisi wa Tanzania. Sawa jamani? Inachangia 26% ya pato la taifa. Si ndio jamani? Inatoa 70% ya malighafi za viwanda. Si ndio jamani? Lakini mnatakiwa mjiulize, taasisi za fedha mikopo wanayopeleka katika uchumi kwa mwaka huu wamepeleka trilioni 19. Trilioni 10 ni 9% tu ya hiyo fedha ndio imeenda kwenye sekta ya kilimo, ambayo ni trilioni 1 na kidogo. Mnaona hiyo wazungu wasomi wanaita mismatch. Sijui tumeelewana? Hakuna uwiano. Lakini sekta yetu ya kilimo inahudumiwa na nani? Wewe ukitaka kulima utakuja hapa utaambia bwana, hebu naomba shilingi 50,000 nitaenda kulima. Atapita mheshimiwa diwani, diwani nina tatizo nataka mbegu. Diwani si yuko hapa? Diwani atakupa 20,000, 10,000, utaenda kununua mbegu, utakutana na mkurugenzi atakuchangia, mbunge atakuchangia, unalima, shangazi anakuchangia. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo kama wizara tunachukua hatua gani? Moja, tunatengeneza policy ya financing ya sekta ya kilimo. Sera ya namna gani sekta ya kilimo ipate fedha. Sijui tumeelewana? Mbili, katika sera hii tunaangalia vihatarishi vya sekta ya kilimo. Cha kwanza, mkulima ana vihatarishi kuanzia shambani mpaka sokoni. Sijui tumeelewana jamani? Kuanzia shambani mpaka sokoni. Tumezindua mwaka jana bima ya kilimo. Mheshimiwa Waziri wangu akaniagiza, hebu Hussein kutana na makampuni ya bima. Nikakutana nayo. Nikawaambia hebu naombeni nione bidhaa zenu za bima mnazowapa wakulima. Nikakuta ni zile zile wamekopi Uingereza, Marekani, wapi ambazo zinafanyika huko, ambazo haziwezi kufanya kazi Tanzania. Tumeanza safari ya kutengeneza bidhaa za bima ambazo zitamlinda mkulima. Kwa sababu leo hii mimi ukiniambia kata bima shilingi 50,000 kwa shamba lako la heka moja ili upate gunia 10, hapa nilikuwa napiga hesabu na mkulima mkurugenzi, na hili ni jambo jema sana na I wish siku moja Rais Magufuli atutangazie wote aliotuteua, kila mmoja aonyeshe shamba, ama kama ni mfugaji atuonyeshe ng'ombe anazofuga, ili tuweze kufanana na shida zenu. Sisi hapa mkurugenzi ameongelea mbegu, mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kaenda kuinunua 35,000. Mmenielewa? Hapa alikuwa ananong'oneza mbegu, mbolea, nini. Nikamwambia unalima? Akaniambia ndio. Kwa sababu kayaona maisha yenu. Kwa hiyo wewe leo sidhani huyu mkurugenzi kama anakimbizana na nyinyi kwenye gunia zenu 10 zile ambazo rais anakimbizana na nyinyi, kwa sababu anajua shida ya shambani. Lakini wale ambao hawajui shida ya shambani ndio unakuta kila siku anakimbizana na wakulima wadogo. Sasa nini tunafanya? Leo hii ukienda ukakata bima, ukaambiwa lipa 50,000, sisi tunakukatia bima, ukipata hasara ukapata chini ya gunia 10 tutakulipa. Unakata. Wewe umelima gunia za shamba lako eka moja, umetumia 500,000. Umetumia laki? Hapa nilikuwa napiga hesabu mkulima wenu hapa, yeye heka moja akatumia shilingi ngapi? Nimekuta ni 440,000. Sasa umelima shilingi 500,000 umetumia, umepata gunia zako 10, kampuni ya bima inakwambia mimi na wewe tumemalizana. Lakini principle namba moja ambayo inaibeba dhana na falsafa ya bima ni principle ya indemnity, kumrudisha mtu pale alipokuwa kabla ya jambo lile kutokea.
Sasa umepata gunia zako 10, umehifadhi, umeenda kuuza sokoni, kila gunia shilingi 25,000, na wewe ulitumia laki ngapi? Unapata hasara. Kwa hiyo hatari za mkulima ziko shambani, ziko kwenye uhifadhi, ziko sokoni. Kwa hiyo sasa hivi tumekaa na makampuni ya bima, tunatengeneza bidhaa za kibima ambazo zitafanana na sekta yetu ya kilimo ya Kitanzania. Hilo ni jambo jingine. Jambo jingine ambalo tunalifanya, tunapitia mfumo wa financing na riba. Kuna mtu analima korosho hapa kati yenu? Mmeanza? Wewe ukienda sasa hivi benki na mimi ambaye ninauza grocery au naenda China kuleta nguo, wote tukapewa milioni 1. Wewe unalima korosho, unalima nini? Wewe ili upate tunda itakuchukua miaka miwili mitatu, ndio utapata tunda, ndio utapata zao lako la korosho. Miaka mingapi? Wote tumepewa milioni, wote tutaambiwa riba 18%, 20%. Sawa jamani? Alafu utaanza kuambiwa mwezi ujao uanze kuleta marejesho. Sasa naletaje marejesho ya zao ambalo nalipata baada ya miaka mitatu? Huyu mwenzangu yeye akichukua China anauza kesho. Kwa hiyo yeye lazima alete marejesho. Lakini mimi biashara yangu ni korosho. Biashara yangu ni nini? Korosho. Kwa hiyo taasisi za fedha ni lazima zitengeneze bidhaa za kilimo zinazofanana na sekta ya kilimo. Hii ndio safari tunayoifanya. Lengine tunalolifanya, haiwezekani sekta ya kilimo ambayo margin zake hazizidi 5%, 10 mpaka 15 zikawa zinakabiliwa na riba ya 18%, 20, 22. Wewe kama mkulima unalipa riba ya 20%, 22, wewe lazima unauza bangi tu. Ndio bidhaa pekee itakayokuletea kwenye sekta ya kilimo faida za namna hii. Kwa hiyo tunapitia mfumo wa financing wa sekta ya kilimo kuufanya kuwa rafiki na taasisi za fedha. Na sisi kama wizara tumeanza, tunaitumia benki yetu ya TADB kuweza kupunguza pressure ya interest, lakini hata mfuko wetu ule wa pembejeo nao tunaupitia. Nao tunafanya nini? Tunaupitia. Haiwezekani, yani leo Bakhresa akienda kukopa, yeye anapeleka business plan. Yani anakopeshwa against biashara yake. Swala la dhamana ni namba 2, ni namba? Lakini wewe ukifika tu ukichukua ile fomu inakwambia una dhamana new isiyohamishika. Yani hawaangalii biashara yako ya kilimo. Hata kama ina faida gani, hata kama una mikataba tayari ya kuuza, wanakuuliza una nyumba ya kuweka. Hata mfuko wetu wa pembejeo na wenyewe ni hivyo hivyo. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo tunafanya jitihada ya kuhakikisha sekta ya kilimo inakopesheka, inaheshimika, inathaminika katika nchi yetu. Kwa muda mrefu wakulima wa nchi yetu wamekuwa ni second class citizen katika nchi yetu. Ni wananchi ambao wanaonekana namba 2. Mmenielewa? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalifanya, tunapitia mfumo wote wa kifedha wa namna gani sekta ya kilimo itapata mitaji, na hii ndio njia itakayoifanya uchumi wa nchi yetu uweze kwenda mbele.